Utekelezaji wa ujenzi wa mradi huo ulianzishwa rasmi katika utawala wa serikali ya awamu ya tano uliokuwa ukiongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Serikali yake ndiyo ilisaini mkataba wa kampuni ya ujenzi ya Arabic ya nchini Misri ambayo imepewa zabuni ya kujengwa bwawa hilo. Na hapa tujikumbushe alichokisema hayati Dr. Magufuli kuhusu mradi huo.
Na utekelezaji wa mradi wenyewe utachukua miezi 36. Huu ni mradi mkubwa sana. Hii maana yake ni kwamba mradi huu unatarajiwa kukamilika baada ya kipindi cha miaka 3.5. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa mkandarasi kukamilisha mradi huu kwa muda uliopangwa na ikiwezekana kabla ya muda, ili kudhihirisha kuwa kweli wa Afrika tukiamua tunaweza.
Mradi huu wa bwawa la Julius Nyerere upo wilayani Rufiji mkoani Pwani. Ni moja ya alama kubwa na kumbukumbu aliyoachiwa wananchi wa Rufiji.
Bwawa lile alipoingia Mheshimiwa Rais, alipochaguliwa tu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo kubwa kabisa ambalo kwetu sisi kama Warufiji ambalo amelifanya na hatuwezi kulisahau hata siku moja, baada ya kuhakikisha kabisa mradi ule ambao ulianzishiwa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kuuendeleza. Mradi ule una thamani ya shilingi trilioni 7 na fedha zile zote ni za mapato ya ndani, jambo ambalo kwa rais alilokuwa analifanya ni jambo moja kubwa sana. Mradi ule utakuwa unaweza baada ya kukamilika litakuwa na uwezo wa kufua umeme megawati 2115 ambazo umeme huu utatumika kwa maana ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi kama tukionekana sisi wenyewe tutakuwa tumetosha.
Sisi kama wakazi wa Rufiji kwanza tulikuwa tumeanza kunufaika kwa sababu vijana wetu wengi wako kule ambao wameanza kupata ajira mbalimbali na bado mpaka sasa hivi wapo, kabla bado mradi hujakamilika, na ungekuwa umekamilika, kwa maana tungepata umeme mkubwa sana ambao wa grade ya kimataifa, kwa maana tungekuwa na viwanda mbalimbali ambavyo vingekuwa vingeendelezwa kupitia huo umeme.
Kwa hiyo yani sisi wakazi wa Rufiji tunataka kunufaika na mradi wa Stiegler's kwa sababu si akina mama, si wanamume, si vijana, si watoto. Kama sasa hivi umechukua umri wa miaka 20, 25, 30, umepunguza hata ujambazi, yani wizi, uporaji, inafika watoto wote wako Stiegler's kutokana na elimu labda ipo chini, kutokana na elimu labda wamemaliza shule, sehemu ya kwenda hawana. Kwa hiyo mradi huu sisi kutokana na John Pombe Magufuli anataka kutusaidia, yani na mpaka sasa hivi watoto wetu wanasaidiwa kule.
Kwa hiyo uwepo kwa ule mradi ni alama tosha ya kumkumbuka Mheshimiwa Rais kwa maana ya kuwaletea ajira vijana na baadhi ya wakazi mbalimbali. Kanda hii ya Rufiji kwa maana ya Utete si chini ya watu 1500 ambao wanatafuta ajira kwenda Stigo, na wale watu walijaa hapa takriban siku moja siku mbili, walifungua akaunti za benki kwa maana kila mmoja ili mradi aweze kupata ajira, fedha zake aingizwe kwenye akaunti za benki, maisha yaendelee.
Dr. John Magufuli amekuwa rais wa Tanzania katika serikali ya awamu ya tano kabla umauti kumkuta. Ndiye rais pekee aliyefanikisha ujenzi wa mradi wa bwawa la Julius Nyerere ambao hadi sasa umefikia asilimia 50 kukamilika. Mariam Songoro, Azam News, Rufiji, Pwani.